Hello guys, Malaba TV. Leo ni siku gani? Leo ni tarehe 6 mwezi wa pili 2026. So mazee, nimepata simu kutoka sijui ni Tanzania ama Mombasa. Kuna dem amenipigia anaitwa Lea. So huyu dem ananiambia ati kuna msee amempigia simu, ameshindwa na maisha, ako na mtoto and ako willing kufanya mtoto, kupatiana mtoto kama adoption. So huyu dem amempigia tu for confirmation, hatujuani ni amenipigia tu simu from huko pali yako, anaitwa Lea, anaongea Kiswahili ya Kimombasa Kitanzania. So amenipigia simu kuniuliza kama kuna area huku Malaba inaitwa Royco. Mimi nikamwambia yes, kuna area inaitwa Royco na iko huko chini. Akaniambia kuna mtu amempigia and ako willing kuadopt mtoto yake, maisha imekuwa ngumu, so niweze kumconnect na mtu ama niende huko ni confirm if hiyo story ni ukweli. Sasa mimi nikasema hiyo ina noma bas. Mimi nita create tu time yangu nifikie huko nijuane na msee, alafu nifanye nini? Nimpige connection. But before that nikasema wacha niwapigie hii story. Ndo maybe nyinyi kama Malaba community mnajua vile tunakuanga united, so mnaweza kuwa mnajua mob about hii story. Safi. We iongoje tu. So mimi sasa niko hapa, nataka kutoka, nataka nafanye documentary vile nitaenda nikutane na msee vile tutaongea, but still niko na confirm, niko na audio recording yenye nilikuwa na record tukiwa conference hall, mimi na udem na jamaa na mimi na udem peke yake. So wacha niwapigie tu story alafu niwafanyie documentary moja safi vile hiyo story itakuwa na vile kutaenda. Yeah. So saa hii nataka ni plan vile nitapanda nduthi niende hadi Royco nikutane na msee ndo nijue kweli kama hii story ya adoption ni ukweli, na if kama kuna story ya adoption, mbona anataka kuadopt mtoto wake. Na pia anasema ati yeye bibi yake alidedi, so mtoto hajakula for 2 days, na vile mimi najua life ya Malaba mazee, there's no way unaweza ishi for 2 days without eating na vile kuko. So hii story imenitouch, nikasema ni aje bana, siwezi nyamazia, wacha tu niende na nyinyi one on one, alafu nitawajuza vile story iko na vile kata grow. Thank you so much Malaba TV, always get you covered na story zote za town. Wacha tuende hadi Royco tusikie vile hii story iko. Thank you so much Malaba TV. So guys, Malaba TV tuko upande wa Shivling, tunateremka huko chini Royco. Nasikia kuna mtoto anataka kufanya mtoto wake adoption, ndio tuko tunaenda huko Royco na story yote nitawapatia story yote. So leo ni tarehe 7 mwezi wa pili 2026 na tuko upande wa Royco, tuko upande wa Shivling, tumekaribia Gidi na tunapita Gidi. So guys, nitawapatia story vile kutaenda na vile kuko. Niliwaambia Gidi iko opposite direct na bank inaitwa Equity Bank. That is the Equity Bank kienda kwa Mama Princess. So stay tuned tukielekea Royco. Tumekaribia stage, tuko junction ya kuingia Busia tukielekea upande wa Royco. Ndio hiyo junction tunaingia na hiyo junction. Police station iko tu hapo. Junction ndio hii hapo, niingia Busia, tuingia junction ya Royco. Stage ya bodaboda, railway station. Hiyo ndio ofisi za railway station Malaba. Yeah, na niliwaambia tukienda side ya Royco tukipita Busia tunaenda tunapita nyuma ya police station, na hii ndio nyuma ya police station. Hiyo ghorofa mnaona pale mbele ni Gedi Enterprise. Tuko nyuma police station tunaelekea Royco place tunafanya, kuna story ya adoption iko inaendelea huko, sawa. Sasa huku ndani ni customs, tumefika soko ya Malaba. Soko ya Malaba hii ni railways, pale ni Uganda, wenye mnajua huku ukipita hapo unaenda straight Uganda. Soko ya hawa ni Waganda wamekaa hapa wanauza mafruits. Waganda wanatuzianga fruits huko, sisi ni watu wa jua kali. Sasa hapa ndo barabara ya kuingia Busia, tunaingia soko direct. Unaona soko ndo hiyo ndani huko. So hapa ni cereal board, cereal board Malaba. So tunaelekea upande wa Royco. So guys, tumefika Royco. Petrol station ya Royco ndo hapa. Tuko Royco. Ukiangalia hapo wanasema Royco Butchery. Tuko Royco sasa. Twende kwa ile duka pale mbele. Tuko Royco kwenyewe, ofisi ya chief iko hapa. So tuko Royco, tunatafuta mtu ambaye tumekuja kumtafuta. Twende kwa hii duka, tukae kwa hii duka hapa. Kwa hii duka ya beshte yangu hapa. Tuko Royco kwenyewe, tuko Royco. Hii hapa mosque. So guys, tumefika Royco vile tuliongea, na ukiangalia tuko Royco kwenyewe, si ati ni story mingi. So hapa ni Masjid sijui Khalid bin, hii ni mosque ya Royco, tuko Royco. Sasa tunapigia msee, hii ndo barabara ya kwenda Busia na hii ingine ni ya kurudi Malaba. So tunapigia msee bana, ni mteja.
Wacha tumpigie tena alafu tupigie udem alinipigia tukuje tujue kama hii story iko real. Wacha tupigie udem alafu tupigie huyu jamaa pia tujue. Huyu jamaa nimefika hapa amezima simu mazee. Amezima simu. So wacha tuone vile kutaenda. Nitawaambia story yote vile kutaenda. So bado msee kuzima simu, nimepigia dem alikuwa anataka ku adopt tu mtoto ampelekee mama yake. So dem amesema ananitumia picha msee, wacha tujue ni msee mgani. Juu Malaba ni ndogo, so lazima tutajua tu who is he na mbona anataka ku adopt mtoto. Tumepigia msee ingefaa kuja adopt mtoi, hashiki simu. Huyu dem tumeongea naye WhatsApp, ndio hizo ma screenshot hapo nimeonyesha, ni kama msee alikuwa scammer tu, maybe alikuwa anataka lakini hakuwa sure ama hakuwa anaamini kama kuna mtu anaweza kuja huku ku access hiyo story ama vitu gani gani. So hiyo ndo account na hiyo ndo namba ndo picha ya mtoto ilikuwa hapo. So guys, wacha sisi turudi tufanye shughuli nyingine, na kama kuna information nyingine got you covered, nitawapatia story mob. Thank you so guys, Malaba TV na niko kwa Nduthi. Wacha turudi base place tunakuanga kila siku, shughuli ya kila siku. Thank you so much. Malaba TV got you covered, story yote ya town.